Usihofu, usiogope, usikate tamaa. Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Usifadhaike, kwa maana yeye ni Mungu wako. Akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Tazama wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
Haleluya! Baba yangu,
Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
mama yangu, kaka yangu, usiogope.
Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
Ndugu zake Yusufu walijipanga kumuangamiza Yusufu ili kuzuia kutimizwa kwa ndoto zake. Yusufu toka utumwani hadi kuwa waziri mkuu. Akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Sauli pia alijipanga kumuangamiza Daudi. Hakujua ya kuwa Mungu ana mpango naye. Toka porini mchunga kondoo hadi kuwa mfalme. Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Usikate tamaa ndugu yangu. Sio tu maisha ya Yusufu na maisha ya Daudi tunajifunza. Mimi mwenyewe nimepitia magumu, inawezekana hata zaidi yako. Wakati ni binti wa miaka 28 nilipita magumu, nilisemwa vibaya. Ilifika mahala naambiwa umri umeenda, hata mume siweza kumpata. Hata kuna wakati ilifika ndugu yangu wa karibu akaniambia hata wakusingiziwa huna. Lakini sikukata tamaa, nilimgoja Bwana. Yesu aliposema ndio kwangu, Mungu alinipa mume mwema, sio mume tu, mume bora. Lakini kwa nini nimempata mume mwema? Kwa sababu sikukata tamaa. Na hata wakati niko ndani ya ndoa nilipita pia. Leo nilikuwa na watoto 6, lakini na watoto wawili. Watoto wanne niliwakosa. Wakati nimepata mimba ya kwanza, miezi 2 mimba ikatoka. Sikuwa na shida, maana bado ni kijana, sikujua hata ubaya wake. Wakati nimepata mimba ya pili, nikiwa na mimba ya miezi 4, mimba iliharibika bila mimi kujua. Wakati nahesabu miezi 6 ya mimba, ikagundulika kwamba mtoto wangu sio mzima tangu na miezi 4. Nimekaa na mfu miezi 2 tumboni. Daktari aliniuliza kama nimezaliwa wapi na nimetoka kwenye udongo gani na nimetoka kabila gani. Nilimweleza kila kitu hakupata jibu. Mwisho akaniuliza umeokoka? Nikamwambia ndio nimeokoka dokta. Hakuendelea, maana anajua waliokoka wana Yesu na Yesu ni zaidi ya sayansi walionayo wao. Wakati nimeendelea, nimepokea tena mimba ya tatu. Wakati na miezi 7 na nusu mtoto akafia tumboni tena. Nilivyoenda hospitalini wakanitia dawa za uchungu. Nimekaa kwa masaa kadhaa nikiwa kwenye maumivu, lakini baadaye muda ambao nilikusudiwa nijifungue, uchungu ulikata. Nesi niliyekuwa naye pale karibu akaniambia, mama kaa vizuri nikusaidie. Nikamwambia nesi, mimi uchungu sina tena. Na dokta wakati huo ameondoka. Muda punde dokta alirudi bila kujua anakuja kufanya nini. Dokta mwenyewe akashindwa kunisaidia kwa sababu nikiwekewa maji ya uchungu sipati uchungu. Dokta akanisaidia kwa kuingiza mkono na kutoa mtoto. Akiingiza mkono anatoa mtoto, mkono wa mtoto anautoa. Nikiwa naangalia kwa macho yangu anatoa mguu wa mtoto. Alitoa viwiliwili vyote kwa kukata viungo vya mtoto wangu. Na mwisho kichwa kilibaki. Nikapelekwa theater. Sikujua kilichoendelea, lakini muda nimetoka theater nimejikuta ninasema asante Yesu, sifa kwako Yesu. Manesi walinituliza, wamama wanaelewa ukitoka theater ukiongea kichwa kinauma. Lakini dokta aliwaambia mwacheni, maana huyo ndio aliyemtoa theater. Yaani Yesu ndio aliyemtoa theater, sio mtu mwingine. Kutoka mtoto wa pili mpaka tatu nilimuuliza Mungu. Mtoto wa pili aliniambia mtoto alikuwa mlemavu wa kichwa, ndio maana nimeruhusu afe.
Na mimba ya tatu nikamuuliza, akaniambia lea watoto wa kiroho. Na kweli mimba ya tatu siku ya 10 toka kujifungua nililetewa mtoto wa mwaka 1 na miezi 4. Nikamlea yule mtoto, na wakati yule mtoto namlea sikuwa na binti wa kazi, nikamwagiza binti wa kazi, nikaletewa binti mwenye mtoto, nikawa na watoto wawili na binti mmoja. Baada ya hapo Mungu akanipa tena mabinti wawili na nikawapokea, nikawa na mabinti watatu na watoto wawili. Baada ya hapo nikapokea mimba ya 4. Nikiwa na mimba miezi 7 na nusu, mtoto akafia tena tumboni. Kwa kweli ilikuwa sio rahisi. Wote niliolewa nao wana watoto, mimi sina mtoto. Nikamwambia mume wangu, omba nife upate mke mwema akuzalia watoto. Mume wangu akaniambia, wewe ni zaidi ya watoto. Nimekuoa, nimekupenda wewe, sio watoto. Watoto ni zawadi Mungu atatupa. Mara ya 4 nikamuuliza Mungu baada ya kujifungua. Nikaingia chumbani nikafunga mlango, nikamwambia Mungu, tatizo langu ni nini? Nimetenda dhambi? Akaniambia hapana. Akanifundisha kwa habari ya Ayubu. Nilikuwa naona mtu akifungua Biblia na akisema kwa sauti, ila simuoni mtu halisi, ila naiona Biblia live na ninasikia mtu akiongea. Nikajifungia chumbani siku moja, nikamwambia Yesu, hapana, ninataka nijue shida ni nini. Akaniambia, Adelina mwanangu, mateso yako yamekwisha, utakwenda kuzaa watoto. Usikate tamaa mama yangu, kama una mtoto Mungu atakupa mtoto. Mgoje Bwana. Akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Hata kama ni mgonjwa baba yangu, umeambiwa una ukimwi, una kansa, usikate tamaa. Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana. Binti unayenisikia na kuniona, kama una mume miaka imeenda, unasema vibaya, mgoje Bwana, usikate tamaa. Yesu akisema ndio, utapata mume mwema mzuri aliyetoka kwa Bwana. Oh, haleluya. Riko shandarabakudia. Na sasa ninaongea na wewe. Nikaenda kupata watoto wa kike na wa kiume, hata sasa ninao na bado naendelea kuzaa, maana miaka inaniruhusu. Haleluya.